Na katibu katika idara ya magereza humu nchini amelalamikia ufadhili finyu kutoka kwa Wizara ya Fedha wa kukarabati magereza. Aliiambia kamati ya uhasibu wa fedha za umma kwenye bunge la kitaifa kuwa kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita idara hiyo imetatizika kuendesha shughuli zake kutokana na uhaba wa fedha, huku hali hiyo ikisababisha kudorora kwa majengo mengi ya magereza humu nchini.
In the financial year 2025-2026, similarly, I concur with Senior Counsel that we were actually allocated a budget for maintenance. The same was rationalized to almost zero. And the development budget we had requested for 1 billion, the same was rationalized to 300 million. In this current financial year 2026-2027, we have requested Parliament to give us 1 billion. They have agreed. We hope the same shall be ring-fenced and we shall be allocated.
The Prison Farms Revolving Fund and the Prison Industries Revolving Fund. Can't those resources be used to support maintenance activities? Or what are the specific functions of those funds?
Funds that are received under the prison enterprise. It's a completely separate entity whose funds are used for vocational training of the inmates.